Chaka tu. Alafu ukiangalia kama hivi foleni, gari zinaenda taratibu, watu wana uwezo wa kufanya chochote, maana kwenye gari huwezi jua, especially usiku ndio matokeo ya jioni yanatokea. Sasa kifupi ni kwamba ni rahisi sana kudhibiti hivi vitu, sema ni ile basi tu serikali yaamue tufanye nini, lakini ni rahisi sana, maana watu wanapopita huwa wanatokea next street, au sio? Lazima wadhibiti kwanza kule wanapopita, maana huu ni mikoko, na hapo ukicheki, yani unavyoangalia, yani hapa ni rahisi sana. Kama angepiga fence ya kuzuia mikoko watu wasipite au nini, yani wangekuwa wamefanya kitu cha maana zaidi. Sasa hivi unavyoona ndio wameandika uoto wa asili na nini, mali asili, wangetakiwa idhibiti, wapige fence, yani kuwe na fence kubwa ambayo watu hawezi kuingia, sio umeme, lakini fence kiasi kwamba hata ikikatwa mtu anajua.
Ya Dar es Salaam. Kwa miezi 6, yani Januari mpaka Juni, hali ya usalama iliimarika kwa kiwango cha juu na mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu ilikwenda vizuri. Baadhi ya watuhumiwa ambao walikuwa wanajihusisha na makosa ambayo yalikuwepo kwa wakati ule ya unyang'anyi wa kutumia silaha yalishughulikiwa vizuri, na mpaka sasa hivi hali iliendelea kuwa shwari. Hivi karibuni zilitokea taarifa mbili katika eneo la daraja la Salenda. Kwanza ni dada mmoja kudaiwa kuporwa simu yake na wahalifu ambao pia inadaiwa walikuwa na visu. Wahalifu hao kwa mujibu wa mtoa taarifa anadai walikuwa ni wawili. Walivyojaribu kumpora simu akang'ang'ania, kwa hiyo wakaichukua baada ya kuwa wamemjeruhi kwenye mikono, na alikuwa anafanya mazoezi asubuhi. Lakini baada ya wiki mbili tulipata taarifa nyingine kwamba mtu mmoja akiwa anafanya mazoezi na akipita eneo hili la daraja la Salenda, naye alikuwa na simu yake, ikakutokea kundi la vijana wawili wakajifanya na wao wanafanya mazoezi. Walivyomnyang'anya simu akang'ang'ania, mmoja akatoa kisu akamjeruhi kwenye kidole, Habari hizi zilitusikitisha, na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, pamoja na kazi yake ya kuzuia vitendo vya kihalifu, iliamua kufanya kazi ya ziada ya ufuatiliaji na kubaini kwamba eneo hili la mikoko ni moja ya maeneo ambayo watuhumiwa wale wa makosa hayo wanajificha kabla ya matukio, lakini baada ya matukio wanakimbilia kwenye mikoko hii. Jeshi limefanya ufuatiliaji mkubwa wa watu wanaojihusisha na matukio haya. Watu watatu wamekamatwa ambao wanakaa wengine Kinondoni, wengine Mabibo na mwingine Mburahati. Lakini tunaendelea na ufuatiliaji mkubwa wa watu ambao wanatumia pikipiki na kupita maeneo tofauti, na wakikuta mtu anaongea na simu wanampora simu. Swala hili ni kero ambalo halikubaliki, na sisi Kwa kutumia kamisheni zetu zote. Kwanza ni kwa tumewabaini, lakini pili watakamatwa kama ambavyo baadhi yao wamekwisha kamatwa na watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limefanya kazi kubwa ya ziada ya kuzuia vitendo vya kihalifu, sio hivi tu vilivyotokea. Na kimsingi kwa ujumla wake jeshi halijawahi kushindwa na jambo lolote. Narudia, jeshi kama taasisi ambayo imewekwa kisheria haijawahi kushindwa na jambo lolote ambalo lipo kisheria. Watuhumiwa hawa pamoja na kusimamia misingi ya kisheria, na watahadharisha tusije tukalaumiana. Narudia, jeshi litajikita kutimiza majukumu yake ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa misingi ya kisheria, na katika hilo tusilaumiane. Kamera barabarani, CCTV. Kwa hiyo kila anayetenda jambo fulani ajue anaonekana. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza kuwa moja ya mbinu ya kisayansi ya kuzuia vitendo vya kihalifu, kwa sababu moja ya kitu ambacho nafikiri hawa wahalifu wanapokuwa wanatenda vitendo hivi wanaamini kwamba hawawezi kufahamika au hawawezi kujulikana. Ndio maana tunatumia mifumo ya taarifa fiche kuwabaini, lakini kamera za barabarani kwenye miji ni moja ya swala ambalo tutashirikiana na mamlaka zingine kuona kwamba masuala hayo nayo yanafanyika ili kusaidia katika masuala ya kiusalama.